Warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu Jarida la Wanawake, kipindi ambacho kinaelimisha zaidi kuhusu masala yanayomhusu mwanamke kama vile elimu, malezi, ndoa na kadhalika. Jina langu ni Ruiya Salim.
Naam, na
Pamoja tutaenda kuzungumza leo kuhusiana na child abuse ama unyanyasaji wa watoto. Sister Leah, labda utuelezee maana ya child abuse au unyanyasaji wa watoto ni nini?
karibu sana.
Asanteni sana watazamaji wenzetu. Child abuse ama unyanyasaji wa watoto ni nikisema ili tuelewe, tunajua haki za watoto, si ndio? Tukienda kinyume na hizo haki za watoto, ndio tumeanza kunyanyasa watoto. Sasa hapo ndio tunasema tuko na child abuse. Na child abuse ni kunyanyasa mtoto ama kumfanyia mtoto kitu ambacho hakifai. Umuumize either mwili ama hisia ama kingono tuseme, ambao tunaita kimombo sexual abuse. Hiyo ni ya kingono. Ya kimwili tunaita physical abuse, labda kumchapa, kumuumiza mwili ndio tunaita physical abuse. Na hiyo ya kihisia kwa kimombo tunaita emotional abuse, ya kwamba unadhulumu mtoto kwa njia tofauti ya kihisia, ya kumuumiza mwili ama ya kumnyanyasa kingono.
Okay. Pengine ungetufafanulia zaidi kuhusiana na hiyo emotional abuse, mtu vipi yuweza kuifanya? Kwa sababu physical tuelewa sote ni kumshikia fimbo na kumtandika, ama hiyo sexual tuelewa pia, lakini hiyo ya emotional.
Emotional abuse sana sana inaendana na hisia za mtoto. Kila kiumbe huwa tuko na hisia tofauti tofauti.
Okay.
Na niseme ya kwamba hii ndio haieleweki sana na ndio inatatizanga mtoto zaidi ama mwanadamu yoyote yule.
Zaidi.
Kwa ajili hisia za mwanadamu tumeumbwa ya kwamba tukae watu ambao wanafurahi, sio? Lakini ukiwa kila wakati unagombeza yule mtoto kwa sababu ambazo hazieleweki. Tuseme kwa mfano ya kwamba mtoto amekosea, kuna ile kumkosoa, kumwambia kwamba umekosea hivi na hivi, lakini kuna ile ambayo unamgombeza. Sana sana sisi wamama, wazazi wa kike, tuko na hiyo tabia sana ya kuumiza watoto wetu kihisia. Ya kwamba kihisia ni vipi? Unagombeza mtoto maybe mbele ya watu, unamgombeza ukimuita majina, hiyo unaumiza hisia yake, ya kwamba anajisikia kwamba unamdunisha, namwambia huna maana. Kuna yale maneno unatumia, maneno mazito mazito sana, ambao inaingia ndani kilindini cha moyo wa mtoto, inamuumiza kiwango ya kwamba sasa anatamani ungempiga tu asikie uchungu ikaisha.
Bila sisi kujua. Yakaisha.
Lakini yale matamshi yetu ndio huwa inaumiza hisia za watoto wetu. Tuseme kwa mfano umemwita mtoto mjinga, hiyo ujue hisia ni mbaya, maana katika ulimwengu huwa maneno yanaumba na yanabomoa.
Umiza zaidi. Kweli.
Ukimwita mtoto mjinga, kila akikaa, kila leo mwite mjinga, kesho mwite mjinga, hakika wewe you are an authority to that child. Wewe ni uko na umebeba yule mtoto, yani Mungu ameachilia baraka kwako umtunze kile kiumbe.
Jukumu.
Lakini kile unamuita mtoto ukirepeat, ukirepeat, anakuwa hicho kitu.
Kimijikenda tulikuwa tunasema duden dofurino dofulala, yani kumaanisha yani huyu mtu ni zuzu zuzu kabisa.
Kumaanishaje hivyo? Fikiria.
Sasa nikajaribu kufikiria hii nyimbo kweli ilikuwa inafaa wakati ule watoto kuimbwa kama hivyo, kwa sababu kama yeye amekosea, ameambiwa ni zuzu, anatoka pale akiwa anajisikia vibaya, ameumia, amesikia vibaya, alafu hata kesho kuwa kuna kitu anakijua ataogopa kwenda
Ameumia.
Na ndio unapata wengine hata hawainui mikono kujibu maswali
kunini.
Yuogopa kuimbiwa.
darasani, anaogopa kuibiwa. Hiyo sioni ikiwa
Lakini mi naona kwa upande mwingine iweze ikafanya kazi, kwa sababu ikiwa mi sitaki kuimbiwa hivyo, Lazima nitatafuta mbinu za kujituma kiakili ndio kesho nisije kuambiwa huyu ni bonzo.
Kwa sababu kuna watoto wengine yani inakuwa kambe kwao ni kawaida.
Sasa inatakikana.
Leo amekosa, kesho amekosa, ikiwa kwenye mitihani yeye atakuwa ni zero leo, zero kesho. Hata mfanye nini yeye bado anashika same position ya zero.
Ndio nimesema we have different learning techniques.
Sasa
Kwa hivyo sasa mwalimu pale ndio anatakikana awe asiachie watoto kuibia mtu the same child, leo aibiwe, kesho aibiwe, kesho kutwa, maana kuna kitu hata self esteem yake itaenda chini sana.
kweli.
Sana kweli kweli. Sasa Sister Leo, ningeomba utuelezee pengine tofauti ya adhabu kumwadhibu mtoto na hiyo kumnyanyasa.
Kuadhibu, unaadhibu kwa lengo gani? Unataka kurekebisha tabia. Sana sana adhabu tunapeana kwa ajili ulijaribu kurekebisha tabia yule mtoto, maana ni jukumu lako kama mzazi, kama mwalimu kurekebisha tabia ya mtoto. Kwa hivyo adhabu inatakikana ilenge kubadilisha tabia,
Tabia.
Naam.
kurekebisha tabia. Lakini hii abuse si kurekebisha tabia, ni kuumiza, unaumiza. Usiende, ile abuse ni kuenda zaidi ya adhabu. Waelewa? Uangalie lengo lake ni gani. Alafu ujue kuna watoto age tofauti. Vile utaadhibu mtoto wa kutokea miaka 2 ama 1 mpaka 5, sivyo utaadhibu wa teenager. Kwa hivyo unaangalia different ages ya kuadhibu, na bottom line yako kwa akili yako unapoadhibu mtoto, uadhibu mtoto kulingana ni tabia unarekebisha. Pia kuna ile kosa amefanya, pia ni kitu ya kutilia mkazo. Kwa ajili mtoto ambaye amegonga, ameangusha mtoto, tuseme umemwachia mtoto wakicheza, mtoto kwa bahati akaanguka, ama ukaona amemsahau ameenda kucheza, huwezi adhibu huo mtoto vile unaweza adhibu yule ameiba. Labda amechukua pesa kwa kipochi, akaenda dukani akakula vitu huko dukani. Sasa adhabu zitakuwa tofauti. Na unaweza shikwa na hasira ukaadhibu mtoto kupita kiasi.
Kupita kiasi.
Sasa ukipita ile kiasi, hapo ndio tunasema kuna child abuse.
Umemnyanyasa. Aha. Sasa kuna baadhi ya watoto, yani baadhi ya familia katika malezi yao, mtoto atoke shule akija nyumbani, kuna labda kuchota maji, kuna labda kwenda kuzungusha pengine mboga ndio waweze kupata chakula chao cha siku pale. Je, na ile nayo pia unaweza kuita ni child abuse?
Yes, because that hiyo inaitwa child labor na huwa si mzuri. Especially kufanyisha mtoto biashara ya kwenda kuzungusha vitu, una expose yule mtoto. Na nikisema mtoto hapa, mtoto katika sheria za Kenya, mtoto ni yule ako chini ya miaka 18. Hapo ndio sheria inajua huo ndio mtoto. Lakini pia jua wewe mzazi uko na jukumu ya kuelekeza yule mtoto wako na kumfundisha, maana after miaka hiyo 18 pia unatarajia aende university, akae kwa hostel, atajipikia, atajifulia. Kuna mambo inatarajia. Yani kulingana na vile child labor ni kufanyisha mtoto kazi ambayo inazidi umri wake, na umri wake unapima mtoto ile kazi. Kama mtoto ako chini ya miaka 12 alafu unambebesha maji mtungi lita 20, hapo ni child abuse. Lakini mtoto wa miaka 8 mpaka miaka 12 akienda kuchota maji abebe kirobo kile cha lita 5, hivyo ni una instill discipline na responsibility kwa yule mtoto.
Lita 5.
Lakini tuseme unaambia mtoto wa chini ya miaka 18 aende, ama miaka 15 aende akazungushe vitu, hata below 18 aende akazungushe vitu, aingie labda kwa mitaa na katika hayo hizi tunaita matanga hizi zinaitwaje hizi watu wanapika chang'aa na nini na nini, aende akazungushe vitu huko, hiyo ni child abuse. Kwa hivyo hata kama Hata kama mtoto utaanza kumfundisha biashara, ngoja umfundishe biashara mahali wewe unafanya ile biashara, na iwe ni biashara halali, si biashara ya pombe.
Oh, ukae naye.
Usifanyishe mtoto kuuza. Kama unauza chang'aa, unauza mnazi, mtoto ambaye ni chini ya miaka 18 asihusike kabisa kabisa.
Asihusike kabisa.
Lakini hizi biashara ni tuseme ni ya viazi karai, unaweza anza kumfundisha akifika ile miaka anakusaidia pale, lakini ukiwa pale, si ati unamwachia watu wanakuja
Mimi naenda
Ndio kufanya shughuli
kurujui
si yeye yuauza njugu, mimi naenda mpikia lunch.
zingine.
wewe si njugu wapi azungushe.
Naenda pika barabarani, barabarani.
Hapana, hiyo una expose mtoto, hiyo ni child abuse.
Ama leo mimi nina shughuli, nimealikwa mahali ama nina meeting za vyama huko, wewe basi utakaranga karanga viazi uuze, ndio leo tusikose chakula.
Ehe. Kwa sababu chakula chatoka hapo.
Inategemea ni mtoto rika gani na ni wapi anauzia. Maana sitaki kusema, maana hii najua watoto siku hizi wanashika masimu, watasikia hichi kipindi watasema mwanasaikolojia alisema tusifanye. Sisemi hivyo. Kuna ile umri, kuna ile umri huwezi achia mtoto kabisa, hiyo itakuwa ni child abuse. Lakini mtoto ashabalehe, amefika miaka 13, 14, yule ni mtoto anaweza achiwa, lakini ni wapi unamwachia? Tuseme ni nje ya mlango wa kwako na wewe uko ndani. Mahali ambapo hata akiwa na jambo fulani aone kuna mtu anamsumbua, anaweza itana tu pale, mam, na wewe utoke.
Mtoke.
Si umwache kule madukani, sokoni, na kuna watu wanangoja tu uondoke waje wamdhulumu.
Apate hiyo nafasi.
Tumesema kwamba kuna wale wanadhulumu watoto kingono, na si kingono, sisemi tu lazima avuliwe nguo afanyiwe kitendo chenyewe. Kuna wale wanapapasa watoto labda matiti nini.
Kweli.
Usimwache mtoto mahali umemuexpose. Ukimuexpose hiyo inakuwa ni child abuse.
Okay. Kwa hiyo naweza sema pengine hii child abuse pia kiupande mwingine na inachangiwa na mazingira, kwa sababu kulingana na mfano ulikuwa umetoa kwa mtoto kumbebesha mtungi wa maji na nini, kuna sehemu zingine huko ukienda huko reserve huko ndani ndani utakuta mtoto ni mdogo lakini amebebeshwa jindoo la maji kwa sababu ya distance ya mahali ya maji yaliko. Mama pengine anafikiria mimi nikienda tu peke yangu na hii kitu kidogo haitatusaidia. Kwa hiyo afadhali huyu abebe hii kubwa na mimi pia niende na hii kubwa, tukienda tutakuwa kidogo tuko mbele.
Tuko mbali.
Environment isitufanye tu abuse watoto. Tusidhulumu watoto tukisema kwamba ni kwa ajili ya mazingira. Hapana. Ni kweli sikatai mtoto afanyishwe, afanye kazi, lakini nimesema unapima kulingana na umri, kitu ya kwanza. Na pia umri uangalie, anaweza kuwa ni mtoto wa miaka 13 lakini ameumbika, mwili ni mdogo, hana ile nguvu. Unaweza angalia mtoto wa miaka 13 ana mwili mdogo na mwingine ana mwili mkubwa.
Kweli.
So huyu ana mwili mkubwa, uangalie uone, ukipima anaweza beba mtungi wa lita 20. Lakini huyu ni miaka 13 kweli, lakini hawezi.
Haezi.
So abebe kulingana na uwezo wake.
Yeah.